Mwana HAS_BILLION, unaambiwa mahaba hayanaga umri, lakini pia hayachagui sometimes, na unaambiwa pia all the way from South Africa, dada yetu amegeuka kuwa kiashiria kizuri, specimen.
Mm. Mhm. Mhm.
Wanasema wasomaji wa biolojia, amekuwa ni specimen, yani ni sio mwanaume wa anga, space alafu man, no, amekuwa ni specimen ya kibiolojia.
Mm. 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 Nilikuwa nimeelewa hivyo hivyo.
Sio specimen wa angani au umetisha.
Waanga. Aha.
Amekuwa ni mtu wa kutolea mfano.
Mm.
Ukienda kwenye biology, kwa wale ambao wamesoma soma, wana HAS_BILLION ambao wanatambua wakubwa na ujuzi wa mambo, unaambiwa kwamba binadamu ana pingili sita, sijui ni sita, mbavu sita, sijui ni ngapi.
Mm. Mm. Biology nilikimbia.
Ulikimbia eh?
Mhm.
Dasa. Mwanabioni msaidie kwa kumpa kitu gani ila nielewe, lakini huyu nioni kwamba Zari amegeuka kuwa faraja kwa wanawake wote ambao umri umeenda, wanatamani kuingia kwenye mahusiano, lakini wanazuiliwa na watu ambao wanatoa maneno makali juu yao,
Mhm. Mm. Mm. Kwa hiyo wanashindwa kufanya vitu kutokana na maneno ya watu.
na wanashindwa pia kufanikiwa kwa sababu kuna furaha hawazipati.
Mhm.
Niulize, furaha gani?
Furaha gani?
Kuna furaha tu hawazipati, yaani hivyo, kuna furaha ambazo hawazipati.
Zipi hizo? Tufanye kuna Flora ambayo hawampati.
Yeah, okay, wanawake hao.
Mhm.
Ni moja kati ya mambo ambayo yamejitokeza, na kwa mwanazibia ambaye anaweza kawa fahamu, Zari ametiririka na picha ambazo kila mmoja ambaye amepata nafasi ya kuziona baada anajiuliza like seriously, Zari, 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 you know that.
Mm. Mm. Mm.
So ni moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wanajiuliza, na ukiangalia hiyo picha you can tell something.
Mhm. Picha inaonyesha ni mahaba, mahabat.
Yeah.
Yeye anashinda kutamka mahabat.
Ndio hakika.
Mahabat, rudia hiyo.
Itabidi tuanze vipindi vya usiku pia ambavyo vinaashiria unachokiongea.
Noma sana.
So ni moja kati ya vitu ambavyo vimejitokeza, lakini kwa mwana HAS_BILLION ambaye hajapata nafasi ya kuweza kuviona pia tunabudi kushare na yeye baadhi ya vitu ambavyo tumevipata na kuvipokea.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Yeah, Zari kiukweli kabisa she's happy kwa Kizungu.
Mhm. Yuko na furaha.
Yeah. Yuko na furaha kwa Kisukuma.
Kwa Kinyiramba.
Kwa Kinyeramba. Yeah, she's very happy.
Mhm.
Na unaweza kuona kwamba nuru usoni imekuja.
Mm.
Unaambiwa ukiwa kwenye mahusiano, ukaa kwenye mahusiano na mtu ambaye unampenda, yule ambaye ulikuwa unatamani kuwa naye, lakini ile natamani ikawa real, yule ambaye unaye, wala kuambia when a dream comes true, lazima ufurahie kila kinachoendelea kwenye maisha yako.
Mm. Yule ulikuwa ukimuhitaji. Mhm. Mm. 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 Na lazima unawili na kunenepa juu.
Kama Hamo Kitambi wanamuita Harmonize Kitambi da.
Mhm. Na kitambi cha kufutia jasho la simu.
Bwana, tuache na Harmonize, lakini kwa kifupi ni hivyo kwamba lazima unoge, ukuwe mtamu kwenye kila jambo.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Ukiangalia kwa mfano watoto ambao wamekulia kwenye mazingira mazuri nyumbani, wale ambao ni mboga saba, yule mtoto akiwa amejaliwa kuwa na upeo mkubwa, basi huwezi ukamshika darasani.
Yep. Mm. Mm. Yep. Huo upeo wa akili darasani.
Darasani. Huwezi ukamshika.
Mm. Mm.
Na huwezi ukamshika kwa sababu akiwa na upeo mkubwa atapambana kama maskini, lakini atapata kila kitu kama mfalme ama mtoto wa mfalme.
Mm. Yep. Mm. Lakini wale wengine wenye akili za fidodido na wametoka mboga saba, wao wanachukulia vitu virahisi, hata kupambana kwao inakuwa ni ngumu sana, anakuwaga na nata mno.
Ndiyo. Wanajaga kwenye masiti ya gari. Yaani hadi kwenye gari anajaa mzima peke yake.
Noma sana. Lakini picha ya Zari iliyotembea sana mtandaoni ambayo aliweza kuiweka kwenye Insta story yake Zari, cha kwanza kabisa ni picha ambayo amepiga na mpenzi wake mpya, na cha kwanza wameendana, yaani cha kwanza kinakuwa cha kwanza, wameendana white and black, wameendana.
Yeah, sure. Yeah, sure. Yeah. Wameendana kivipi? Ndio kuendana?
Cha kwanza hicho white and black.
Okay, mimi nabidi nikae kimya tu nikusikilize.
Na
Cha pili.
kuna story ambayo ilikuwa inazusha sana, inavuka, inavuma kwamba Zari amevishwa pete kisirisiri na hakuna anayefahamu.
Yeah. Hakuna anayefahamu.
Lakini hapa kuna picha mbili hapa. Kuna moja ikimuonesha Zari anapiga picha wakiwa wameangalia kwenye kioo wakiwa wawili, mwanaume wa Zari akiwa amemwekea mkono shingoni Zari, Zari akiwa amemkamata vizuri kabisa kimahabat, akiwa anaonesha kwamba na mimi nimeridhia unishike hivyo ulivyonishika.
Yeah, okay. Yeah.
Lakini kuna picha nyingine hapa Zari akiwa amemlalia begani wakiwa sasa wanasoma message.
Yeah.
Afu then kuna mtu ambaye aliweza kuwapiga picha, lakini kuna hiyo picha sasa kuna maneno ambayo yaliandikwa, sasa hatujafahamu na Zari au na nani, au maneno yalikuwa yanasomeka hivi: Mwana HAS_BILLION baby who takes the us.
Yeah, sure. Yeah, okay.
Mhm.
Unajua watu wanaopendana na kuaga na wivu.
Hiyo ya kwako.
Yeah, watu wanaopendana kuwaga na wivu na chochote kinachotokea wanakuwa wana feel like insecure hata kama unamwamini, na especially kwenye simu. Sijajua siku hizi watu wanakuambia kwamba sehemu ambazo zinafichika kidogo ni simu kuliko hata mwili.
Na ndivyo ilivyo.
Wanasema hivi, yani mwili unabeba mambo mengi, na nadhani kwa sababu simu inabeba kilichoko moyoni.
Hiyo ni uhalisia kabisa, ni uhalisia.
Na kitu kilichoko moyoni ni siri ambayo haionekani na mtu. Kwa hiyo kwa upande wa watu ambao wanakuwa kwenye mahusiano na wamezama kwenye mahusiano, basi simu ni kitu ambacho kinawatishaga sana.
Na hiyo ndivyo nani amekupigia au unaongea na mtu anajua kabisa umeongea na fulani, lakini anakuuliza uko unaongea na nani?
Yaani mtu akisikia message anashtuka. Yeah, sure.
Yaani kijicho kiko huku, uko unaongea na nani?
Najua inakutokeaga sana. Lakini pia mtu wangu hapa Mwana HAS_BILLION, hivi ukiwa kwenye mapenzi na unapendana na mtu ile ile, ni kitu gani ambacho huwa kinajitokeza sana kinaumiza? ZARI siku hizi anaonesha hali ya kunoga, amekorea, amezama, na nahisi ZARI amependa kuliko hata mwanaume.
Amependa.
Yeah, yani
Na mwanamke akipenda kuhusu lazima aonekane.
anaonekana eh?
Anaonekana kabisa.
Yeah, anapenda.
Yaani hapo nahisi ni furaha yake imerudi kwanza, amerudi katika mwili wake wa zamani uliokuwepo. Unajua wakati ameachana na mume mwenza, mume wa watoto wake.
Yeah, ambaye ni mzazi mwenza.
Diamond Platnumz, ya mzazi mwenza.
Yeah.
Kuna vitu ambavyo vilitokea yani mpaka yani alikonda fulani, alafu
Alipungua hata kama ndio alitoa uwajeusi.
ya alipungua, japokuwa alikuwa haoneshi uhalisia kwa watu, lakini ya moyoni tunaacha moyoni. Hatuwezi kusema kwamba alikuwa haumia, alikuwa anaumia.
Yanabaki moyoni.
Kwamba asikie kaachana na Diamond haijapita hata wiki yuko na mtu mwingine, au mwezi haujaisha yuko na mtu mwingine.
Yeah, sure. Lazima uwe wanazungu wanasema uwe frustrated. Sijui nimeitamka vizuri akia mama tena Lazima wajikute hawajakaa fresh.
Tunaenda hivyo hivyo.
Na yeye yani akili haisomi, haikai poa.
Tunaenda hivyo hivyo.
So ni moja kati ya vitu ambavyo vimejitokeza kwa ZARI. Mimi naomba tu niseme nje ya kuzichambua hizi picha kwa ubaya wherever, lakini kwa kizuri zaidi kwangu, ZARI ana furaha ambayo alikuwa anaitafuta.
Ya kwanza muda mrefu.
That's what I can say. Mwanazbironi, moja kati ya picha ambazo zimetrend zaidi kwa social media platforms ni picha ambazo unazitazama right now, na ni moja kati ya picha ambazo pia zime make headlines. We got this and you see it.
Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto. Todo un manuscrito.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.